FIFA Connect, mfumo ambao ndio utakaotumika katika usajili huo. Na baada ya kukamilika kwa zoezi la usajili kwa maana ya kufungwa pale Julai 26, kutakuwa na wiki moja ambayo itakuwa ni wiki kwa ajili ya mapingamizi, japokuwa hatutaraji kusema kweli katika msimu huu kuwa na mapingamizi kutokana na aina ya mfumo ambao tunakwenda kuutumia wa TFF FIFA Connect. Lakini lazima tutoe nafasi hiyo, kama kutakuwa na kitu chochote basi watu waweze kutoa mapingamizi, ambako baada ya wiki hiyo moja ya mapingamizi kitakachofuata ni kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji kuweza kukaa na kupitisha usajili huo kwa vilabu vya ligi kuu, ligi daraja la kwanza pamoja na ligi daraja la pili. Lakini sambamba na hilo pia kutakuwa na mafunzo ya kuhusiana na mfumo mpya huo wa TFF FIFA Connect, mafunzo ambayo yatakuwa ni ya siku 3, lakini kwa maana ya kwamba kila ligi itakuwa na siku moja ya mafunzo hayo ambayo yatafanyika makao makuu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ambako Jumatatu ya Juni 25 tutaanza na vilabu vya ligi kuu vikifuatiwa na ligi daraja la kwanza na kumalizia na ligi daraja la pili, na hakutakuwa na fursa nyingine ya muda wa kuweza kuongeza ama muda wa ziada kwa ajili ya mafunzo hayo ya mfumo mpya wa usajili wa TFF FIFA Connect. Kategori mbalimbali pia tayari zina watu wake, lakini kumbuka tuko kwenye mchezaji bora wa VPL, wachezaji ambao walibaki ni watatu waliopigiwa kura, wote wakitoka katika klabu ya Simba, kwa maana kwamba John Bocco, Emmanuel Okwi pamoja na Erasto Nyoni. Na kategori mbalimbali pia zitakazokuwepo katika siku hiyo tayari tulikwisha ziweka bayana, lakini kuna timu yenye nidhamu ambayo inawaniwa na Kagera Sugar, Simba pamoja na Mtibwa Sugar, lakini kuna mchezaji bora chipukizi inawaniwa na Shaban Idi Chilunda na Yahya Zaidi kutoka Azam, akiwepo pia Habibu Kyombo kutoka katika timu ya Mbao. Mwamuzi msaidizi bora inawaniwa na Helen Mduma, Mohamed Mkono na Ferdinand Chacha. Wakati mwamuzi bora yenyewe wateule ni Eli Sasi, Jonesia Rukia pamoja na Hans Mabena. Wakati tuzo ya kipa bora wanaowania ni Aaron Kalambo kutoka Tanzania Prisons, Aishi Manula kutoka Simba pamoja na Razak Abalora kutoka katika timu ya Azam. Wakati kocha bora wateule ni Abdullah Mohamed kutoka Tanzania Prisons, Zuberi Katwila kutoka Mtibwa Sugar, pamoja na Pierre Rechant kutoka katika klabu ya Simba. Goli bora yupo Seif Karihe kutoka Lipuli pamoja na Shaban Idi Chilunda kutoka Azam ambaye yeye ameingiza magoli mawili katika kategori hiyo ya goli bora. Lakini tuzo nyingine ambazo zitatolewa ni pamoja na kutangazwa kwa kikosi bora, ama tuseme kwamba VPL Best 11 ambayo itatangazwa siku hiyo ukumbini. Jambo lingine ni ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Premium Light ambayo inataraji kuendelea weekend hii kwa maana ya kesho Jumamosi Juni 23, ambako viwanja mbalimbali vitatumika. Evergreen wenyewe watakuwa kwenye uwanja wa Karume wakicheza dhidi ya Mlandizi Queens, mchezo ambao utaanza saa 10 za jioni, lakini utatanguliwa na mchezo wa Simba Queens ambao watacheza dhidi ya Alliance, mchezo ambao wenyewe utaanza saa 8 za mchana kwa sababu timu hizi zote zinatumia uwanja wa Karume. Mchezo mwingine ni Kigoma Sisters ambao wao watacheza dhidi ya Panama, mchezo utachezwa pale Lake Tanganyika Kigoma, na mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Baobab wakicheza dhidi ya JKT Queens, mchezo ukichezwa pale uwanja wa Jamhuri Dodoma.